Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani kila siku. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anajifunza na kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya YouTube, unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, ukasubscribe. Ukishasubscribe usisahau kubonyeza kengele ili kila posti mpya inayowekwa uweze kupata alert, lakini pia usisahau kushare, lakini pia usisahau ku like message unaposikiliza. Inatusaidia video zetu kuwa juu ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na message hizo. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, unaweza ukapata katika podcast. Tuna Google Podcast, kuna Apple Podcast, kwenye Spotify pia tupo. Unachofanya tu nenda kwenye Google Podcast ama kwenye Apple Podcast ama kwenye Spotify, andika Mwalimu Huruma Gadi, alafu itakuja podcast ya kwetu, subscribe, alafu utaweza kusikiliza na mafundisho yote ya nyuma utayapata. Mafundisho yote ya nyuma utayapata. Kumbuka audio zetu, mafundisho yetu kwa njia ya sauti ni yana data ndogo sana, ni MB 11 tu. Kwa hiyo MB 77 unapata mafundisho ya wiki nzima. Hii unaweza kuyasikiliza tena na tena na tena. Lakini pia tunatuma mafundisho haya katika WhatsApp na Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaungwa katika grupu la Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0764 500 242, 0764 500 242. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vyema. Ni kushukuru wewe ambao umekuwa na bidii ya kufuatilia na kujifunza kila siku, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kujifunza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukifundisha wengine kile ambacho umejifunza wewe mwenyewe. Hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Ninachokuomba tu, hebu endelea kuhamasisha wengine wawili, watatu, wanne, muwe mnaungana alafu mnafanya maombi kwa pamoja ili injili ya Kristo, kweli ya Kristo iweze kuenea. Na mwisho ni shukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner, kwamba kila mwezi unashiriki, unachangia gharama za vipindi vya redio. Kumbuka tunapopeleka injili kwa njia ya redio kuna gharama. Watu wengi wanaposikia vipindi vinakuja kila siku wanadhani hakuna gharama. Tunalipa gharama. Radio station ambayo tunaitumia tunawalipa. Haturushi vipindi bure. Kwa kama kuna mtu alikuhadithia tunarusha vipindi bure, si kweli. Na mbili, hatuna mzungu yoyote anayetufadhili kutoka nje. Sisi ni Watanzania, tuna utajiri, tuna uwezo, sisi ni Wakristo, tunampenda Yesu, tunampenda Mungu, na hivyo tunatumia mapato yetu kuhakikisha kwamba watu wengine ambao hawajafikiwa na kweli ya Kristo na wao wanapata fursa ya kufikiwa. Kama sisi tulibarikiwa tukapata fursa ya kufikiwa na kweli ya Kristo, basi tuna wajibu kwa wengine ambao hawajafikiwa kuweza kufikiwa. Na ndio maana tunaamua kila mwezi kutoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kuchangia injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo nisisitize tena, haturushi vipindi bure, tunalipa. Na mbili, hatuna wazungu wa nje ambao wanafadhili. No, ni sisi wenyewe wa Tanzania ambao tumeona upendo wa Kristo, tumeonja upendo wa Kristo, tumeamua kwamba hicho tulichokionja na wengine nao wakionje. Kumbuka kuna watu hawatakaa waweze kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa hiyo mapato yako ni ya muhimu sana, ushiriki wako ni wa muhimu sana. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi, unatakiwa ufanye maamuzi. Kama unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku, wewe ni mmojawapo wa ambao wanatakiwa kufanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Unasema lakini mwalimu sina. Hauna kwa sababu hujaamua bado. Amua alafu itakuja. Hallelujah. Basi tunaendelea na somo letu linalosema mwanafunzi wa Kristo. Na jana Nilianza kuweka gia kidogo angani na najua ilikuwa ngumu ngumu kidogo, lakini tutaelewana tu. Kwa sababu gani? Labda niseme vitu viwili vya haraka haraka. Tunachoanza kuzungumza wiki hii yote, ukisoma kwenye kama unaona ni kigumu kwenye akili yako, ni kwa sababu pia hata Paulo aligusia kwenye Waebrania. Ukienda kwenye Waebrania mlango wa 5 ukaanza mstari wa 12, Paulo anasema hivi: Asa kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Sasa sikia 13 anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Kwa hiyo anasema kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kwa hiyo watoto wachanga tunapofika kuanza kufundisha neno la haki wanaanza kupata shida. Lakini swali linakuja, tutaendelea kuwa watoto wachanga mpaka lini? Tutaendelea kunyeshwa maziwa mpaka lini? Hili ni swali ambalo tunataka tujiulize. Kwa nini tangu wokovu, injili ya wokovu imeingia Tanzania, kwa maana ya wazawa wenyewe kuanza kuihubiri, na naangalia wazawa kwa maana ya kumwangalia mzee wetu mzee Kulola, Moses Kulola, nadhani alianza miaka ya 50 mwishoni. Kwa nini mpaka leo hii bado kanisa ni changa? Ni kwa sababu hawajainuka waalimu na watu wa kuwafundisha watu neno la haki. Kila siku wanaonyeshwa maziwa, kila siku ni kunyeshwa maziwa, kila siku ni kunyeshwa maziwa. Wakati umefika sasa tunaamua kuwalisha chakula kigumu. Kwa sababu gani? Tunataka muwe watu wazima, tunataka mkue, na hivyo tunataka kuwafundisha neno la haki. Hilo ni jambo la kwanza nisema nikujulishe. Jambo lingine, tukiwa kwenye Waebrania hiyo hiyo, Waebrania twende mlango ule wa 10 na mstari wa 38. Waebrania 10:38. Sikia neno linavyosema. Anasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anasema naye akisitasita nafsi yangu haina furaha naye. Kwa hiyo Mungu anasema mwenye haki ataishi kwa imani, na huyu mwenye haki akisitasita, Mungu anasema roho yangu, nafsi yangu haitamfurahia. Sasa hii haki tunaipataje na tumeipata kwa sababu gani? Tunarudi sasa kwenye mstari wetu Warumi 8, Warumi 8. Kwa hiyo rafiki, habari ya kujifunza haki ya Mungu na kuelewa mpango kazi wa Mungu haikwepeki. Kwa hiyo wewe kama unaiona ngumu, wewe vumilia. Wiki hii nakuhakikishia mpaka nikimaliza utakuwa umeelewa, umepata ufunuo. In fact, ngoja nifanye maombi kwa ajili ya kwako wewe na vipindi vyote vinavyofuata kwa wiki inayofuatia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya watu wote ambao wanasikia sauti ya kwangu ambayo inaleta neno la Kristo kwao. Baba, naomba macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru. Ninaomba uwape roho ya hekima na ya ufahamu ili waweze kupata ufunuo kuhusu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Baba, asante kwa maana watajua mapenzi yako yote, watapata maarifa ya kiungu, nao wataweza kuenenda katika mapenzi yako yote kama walivyokusudia. Amen. Okay, twende Warumi 8:29 hadi 30. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na tukaona kwenye Biblia ya habari njema, huo mstari wa 29 anasema hivi: maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanae, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo tunafahamu mwana anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema Mungu alituteua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tangu mwanzo, ili sisi tupate kuwa wana ambao wanafanana na Kristo. Sasa nikakwambia kipindi kilichopita, ili mimi na wewe tuweze kufanana na Kristo, mstari wa 30 anasema na wale aliowachagua tangu asili, ama wale aliowateua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Kwa nini anawahesabia haki? Anawahesabia haki ili wafanane na nani? Na Kristo. Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Nikakwambia kipindi kilichopita, haki ni dawa ya dhambi, na kwa maana nyingine, na utukufu ni dawa ya mauti. Sasa tuende taratibu. Unasema lakini mwalimu, sasa vipi damu ya Yesu? Tunaangalia. Nisikilize. Tukaona dhambi, Warumi 5:12 hadi 14, kwamba dhambi iliingia ulimwenguni kwa sababu ya uasi wa Adamu, na dhambi hiyo ikasababisha mauti ikafikia watu wote. Na kwa maana hiyo Warumi 5:19 inatuambia kwamba utii wa Yesu Kristo Ukasababisha haki ikarudi ulimwenguni, na kwa haki hiyo watu wakafikiwa na uzima. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunapomwamini Yesu Kristo tunapata haki, tunapewa zawadi ya haki. Haki nini? Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa lugha nyepesi, haki ni kufanana na Kristo. Hiyo ndo lugha nyepesi ya haki. Haki ni kufanana na Kristo. Na tunaona haki ni zawadi. Twende Warumi 5. Warumi 5 mstari wa 17. Anasema hivi: kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Sasa hili neno kipawa linasumbua kidogo. Nikisoma kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, ngoja tusikie anavyosema naye. Anasema kwa maana ikiwa kutokana na kosa la mtu mmoja mauti ilitawala kupitia huyo mtu mmoja ambaye ni Adamu. Anasema zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema ya Mungu na karama yake ya kuhesabiwa haki watatawala katika uzima kwa njia ya huyo mtu mmoja, yani Yesu Kristo. Biblia Habari Njema anasema kweli kwa dhambi ya mtu mmoja kifo kilianza kutawala kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Lakini ni dhahiri zaidi kwamba alichokifanya yule mtu mmoja, yaani Yesu Kristo, ni bora zaidi. Wote wanapokea neema na zawadi hiyo ya kufanywa kuwa wenye haki, wanatawala katika uhai kwa njia ya huyo mmoja, yaani Yesu Kristo. Sasa kumbuka nilikwambia kwenye Biblia Habari Njema badala ya haki wanasema mwadilifu. Kwa hiyo nimebadilisha pale. Kwa hiyo anasema haki ni zawadi. Ngoja nikusomee kwenye lugha ya Kiingereza kwa wale wanajua lugha ya Kiingereza, nasoma New King James Version. Alafu utanielewa kwa nini nasema haki ni zawadi. Anasema for if by the one man's offense death reigned through the one, much more those who receive abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one Jesus Christ. Gift of righteousness. Kwa hiyo rafiki, haki ni zawadi. Ni zawadi ambayo Mungu anatupa ili ituwezeshe sisi kumfanania Kristo. Maana kumbuka alituchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tufanane na Kristo. Na ili kufanana na Kristo ikabidi atuhesabie haki, ikabidi atupe zawadi ya haki. Na baada ya kutupa zawadi ya haki akatutukuza. Nikakwambia mwenye dhambi amefanana na Adamu na mwenye haki amefanana na Kristo. Nikakwambia ulipozaliwa hapa duniani ulizaliwa ukiwa na asili ya dhambi ambayo uliipata kutoka kwa Adamu, na hivyo ulikuwa unafanana na Adamu. Ulipozaliwa mara ya pili baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukazaliwa ukiwa una asili ya haki, na kwa maana hiyo unafanana na Kristo. Na nikakwambia ni lazima ufanye uamuzi. Sasa kumbuka anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haitamfurahia. Kwa hiyo uhusiano wetu na Mungu ni kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo swali ni hili, unaamini kipi? Unaamini kuwa unafanana na Adamu ama unaamini kuwa unafanana na Kristo? Neno la Mungu linasema wewe ulizaliwa mara ya pili unafanana na Kristo. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuhesabia haki, na hii haki ni zawadi, hukuifanyia kazi, umeipata kwa neema ya Mungu. Lakini dhehebu lako na kiongozi wako na Wakristo wengi wanakuambia kuwa wewe ni mwenye dhambi, kwamba wewe unafanana na Adamu. Sasa una uamuzi wa kufanya. Unakubaliana na nani? Unakubaliana na Mungu na neno lake ambaye anasema kwamba alikuokoa wewe ili uzaliwe mara ya pili, ili umfananie Kristo, na katika kufanya umfananie Kristo akakuhesabia haki na kukutukuza, au unakubaliana na dhehebu lako Na mapokeo ulionayo ambayo anakuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi pamoja na kwamba umezaliwa mara ya pili? Unakubaliana na nani? Uko upande wa nani? Uko upande wa Mungu na neno lake, ama uko upande wa katiba ya dhehebu lenu na mapokeo ya dhehebu lenu? Uko upande upi? Tunaishi kwa imani. Wokovu wako umeupata kwa imani. Unaamini kuwa Yesu yupo kwa imani. Unakubali kuwa Mungu yupo kwa imani. Maanake hujawahi kumuona Mungu, hujawahi kumuona Yesu, hujawahi kuiona mbingu. Unakubali kwamba mbingu ipo ni kwa imani. Sasa neno la Mungu linakuambia wewe uliokolewa ili ufanane na Yesu Kristo, na ili uweze kufanana na Yesu Kristo Mungu akakuhesabia haki na kisha akakutukuza. Kwa hiyo wewe hapo unanisikiliza, kama umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linasema. Wewe unasemaje? Kumbuka, wazo la wokovu, kusudi la wokovu, mpango wa wokovu umetoka kwa Mungu, sio wa wanadamu. Na haki ni zawadi, na utakaso ni zawadi. Wengine, ngoja tuweke kitu hapa. Twende tuangalie Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 4 ama wa 5, sio mbaya. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Anasema kama vile alivyotuchagua katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwamba Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili sisi tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa tuongeze na wazo lingine moja, alafu tutarudi tena hapa. Twende kwenye Wakolosai tulisoma wiki iliyopita. Wakolosai mlango wa kwanza, tutasoma mstari wa 21 hadi wa 22. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 21 hadi wa 22 anasema hivi: na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa tena adui katika fikra zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama. Angalia mstari unaofuata, anasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nilikuwa mhudumu wake. Kwa hiyo anasema mkidumu tu katika imani. Kwa hiyo anasema nini? Tukichukua wazo hili la Wakolosai 1:21 hadi 22, 23 na tukachukua wazo la Waefeso 1:3 hadi 4, anasema hivi, na Warumi 8:29 anasema hivi: wewe rafiki, ulipozaliwa mara ya pili, umezaliwa mara ya pili kuwa wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama, ukidumu tu katika imani. Ukidumu tu katika imani. Maana yake ni kwamba ukitoka katika imani, anasema usipogeuzwa. Angalia ule mstari wa 23. Angalia mstari wa 23, anasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la injili. Msipogeuzwa mkaacha kuamini habari njema. Ninachokuletea wewe ni habari njema. Kuna watu mnanisikiliza, mmeshafanya maombi ya rehema na ya utakaso, umetumia Zaburi ya 51, umeomba, umelia, kamasi zimetoka, umegaragara, bado unajiona ni mchafu, bado unaona kwamba haufai. Unajua kwa nini unaona haufai rafiki? Kwa sababu utakaso unakuja, kusafishwa kunakuja kwa njia ya imani. Haki inakuja kwa imani. Utakatifu, utakaso ni kwa imani. Kutokuwa na hatia ni kwa imani. Kutokuwa na lawama wala mawaa mbele za Mungu ni kwa imani. Ngoja nikuonyeshe. Ukitaka kuwa safi, unasafishwa kutumia nini? Kwa kutumia neno na imani, sio kufanya maombi ya rehema na utakaso kama kasuku kwa kutumia Zaburi ya 51. Hiyo ni ngonjera. That is propaganda my friend. Huo ni uongo wa ibilisi na ukusaidii kitu. Usizime redio, subiri, kaa hapo hapo, ngoja nikuonyeshe mstari.
Tuende tukaangalia sehemu mbili. Tuende tuanze na neno kwanza. Tuanze Yohana 17. Alafu tarudi Yohana 17, alafu tarudi Yohana 15. Yohana 17 mstari wa 17. Angalia anavyosema. Anasema uwatakase, huyu ni Bwana Yesu anaongea, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kinachotakasa, kutakasa nini maana yake ni kusafisha, ni kweli. Rudi mstari wa 15, mlango wa 15. Mlango wa 15 naanza mstari wa kwanza. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliinua, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo neno unaposikiliza ndilo ambalo linakusafisha. Ndio maana ukisikiliza mafundisho ya Kristo, unapomaliza kusikiliza huo unajisikia una furaha, unajisikia una amani, unajiona kuwa ni mtakatifu, unakuwa una ujasiri, unataka kusoma Biblia, unataka kuingia kwenye maombi. Kwa sababu gani? Lile neno ulilosikiliza lilikutakasa. Lakini ukifanya maombi yako ya utakaso ya rehema kwa Zaburi ya 51, unaona kama Mungu ana hasira na wewe, unaona Mungu yuko mbali. Huo ukweli unaujua. Mimi nimejuaje? Kwa sababu na mimi huko nyuma nilikuwa nikifanya maombi ya kijinga ya rehema ya kutumia Zaburi ya 51 ambao Daudi aliyafanya. Daudi alikuwa hajazaliwa mara ya pili, lakini mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili, rafiki. Lakini ngoja nikupe ushahidi mwingine kuhusu utakaso. Hiyo ilikuwa inakuonyesha utakaso kwa njia ya neno. Ngoja nikuonyeshe utakaso mwingine kwa njia ya imani. Twende kwenye Matendo ya Mitume 15. Sasa yanatokea mabishano kati ya Paulo, Barnabas na Wayahudi. Kwa hiyo wameamua kwenda kwa mitume Yerusalemu ili kupeleka hoja yao. Sasa nitaanza mstari wa 5. Anasema hivi, Matendo ya Mitume 15 mstari wa 5. Anasema lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo waliamini, wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulitafakari neno hilo. 7. Na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. 8. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. 9. Wala hakufanya tofauti kati ya sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo mioyo inasafishwa kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo tunasafishwa kwa kutumia nini? Imani. Twende Matendo ya Mitume 26. Alafu nitaokoa muda, mstari wa 17 hadi wa 18. Mstari wa 17 hadi wa 18. Paulo ametokea na Bwana Yesu akaenda Dameski. Sikia mazungumzo anavyosema. Anasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. 18. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Sikia hapa. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo utakaso unapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kusafishwa kunakuja kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Lakini sio hivyo tu, kusafishwa pia kunakuja kupitia neno la Mungu. Kusafisha pia kunakuja kupitia neno la Mungu. Lakini mwisho pia kusafishwa kunakuja kupitia Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwako. Kunakuja kupitia Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwako. Warumi, Wakorintho wa kwanza 6, twende ule mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 11. Anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo, maana yake ni wenye dhambi. Ukisoma mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Kwa hiyo rafiki, utakaso, kuoshwa, kusafishwa kunakuja kupitia neno, kunakuja kupitia imani kwa Yesu Kristo ama katika jina la Yesu Kristo, na kunakuja kupitia Roho Mtakatifu ambaye umempokea ulipokuwa mwana wa Mungu. Tuliona hiyo katika Wagalatia 4:6 hadi 7. Haleluya. Kwa hiyo rafiki, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Usikubali ibilisi akakuambia vinginevyo, usikubali ibilisi akakubabaisha kupitia vinywa vya watu wanaojiita viongozi. Kataa, kubaliana na kile ambacho Mungu amesema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama. Sijui kama unanielewa kile ninachokizungumza rafiki. Usikubaliane na hoja nyingine yoyote, usikubaliane na wazo lingine lolote. Wazo lingine lolote linalosema kuwa Ni mwenye dhambi, wewe ni mchafu, wewe hufai, linatoka kwa ibilisi. Maana yake wewe umezaliwa mara ya pili, na kwa kuwa umezaliwa mara ya pili umetakaswa, umeoshwa kupitia jina la Yesu, kupitia neno la Mungu na kupitia Roho Mtakatifu. Imani yako kwa Yesu Kristo imekuletea utakaso. Kwa hiyo usikubali yeyote anayekuambia wewe ni mwenye dhambi pamoja na kwamba umezaliwa mara ya pili, huyo ni ibilisi. Mwambie nenda nyuma ibilisi, uyawazi yaliyo ya Mungu, unawaza mawazo yaliyo ya wanadamu, kama Bwana Yesu alivyomwambia Petro. Na wewe kuwa na ujasiri, mwambie hivyo. Kwa sababu gani? Mungu amesema wewe ni mwenye haki. Muda umeisha. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tuonane kesho. Yesu ni Kristo na Bwana.